الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك. الله ربنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا من رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika mazungumzo yetu ya jana tulizungumza kuwa sura hii, Suratu Yasin, kama tulivyoashiria tangu awali, ni sura ya Makka na inazungumzia zaidi masala ya aqida, itikadi, ambayo misingi yake ni tauhid, an-nubuwa kwa maana ya utume, na al-maad kwa maana ya kurejeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, siku ya hisabu. Na tukaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza wa min ayatihi wa min ayatihi wa ayatun lahum wa ayatun lahum katika Qur'an katika maeneo mengi sana. Lakini katika Suratu Yasin wa ayatun lahum zimekuwa ni nyingi, kwa maana ya kwamba watu wanatakiwa wazingatie ishara na alama za kimaumbile katika kumfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika mazungumzo yetu kuhusu siku ya Kiyama tumeona baadhi ya hali na mazingira atakayokuwepo. Mwenyezi Mungu akasema, alyawma nakhtimu ala afwahihim, leo tutaziba vinywa vyao, watukallimuna aidihim, na mikono yao ndiyo itakayosema na sisi, watashhadu arjuluhum, na miguu yao itatoa ushahidi, bima kanu yaksibun, kwa yale walokuwa wakiyachuma. Kisha Mungu akasema, walau nashau, na lau tungelitaka, latamasna ala a'yunihim, basi tungefutilia mbali macho yao, fastabaqu sirata, basi wakawa wanaiwania njia, wanaizengea njia, fa anna yubsirun, wapi wangeliona, wangelionaje? Kwamba ghafla ukipotezwa, ukipokonywa macho, huwezi ukasonga mbele wala ukarudi nyuma, utasita. Ili kutaja ile neema ya macho na umuhimu wake kwa binadamu. Walau nashau, na lau tungelitaka, lamasakhnahum ala makanatihim, basi lamasakhnahum, tungeli waondosha, tungeli wageuza sura zao hizo walizokuwa nazo, imma tukawafanya ni viumbe wengine, tukawaondosha kabisa wakawa ni nyani, wakawa ni nguruwe. Lamasakhnahum ala makanatihim, tungeondosha sura zao hapo hapo walipo. Ghafla umebadilika kuwa ni mnyama, umebadilika kuwa ni nyani. Hali hiyo ikikutokea, Mungu anasema famastata'u mudhiyan, basi wasingeliweza kwenda mbele, wala yarji'un, wala wasingeliweza kurudi nyuma. Ile dharba tu ya kubadilishwa hali yao, Ingewafanya wasite, wabaki pale pale, wasifikirie kwenda mbele wala nyuma, kutokana na hali ya ghafla iliyowatokea. Hii ni lugha ya vitisho, lakini kwa rehma za Mwenyezi Mungu hakulifanya hilo. Sasa inawezekana ikawa ni siku ya Kiyama au ni hapa duniani, hiyo ni ikhtilafi ya ulamai, lakini kwa ujumla ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lau akitaka duniani au akhera kuyafanya hayo, angeweza kuyafanya kwa muovu yoyote yule. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, waman nu'ammirhu, na yoyote tunayemzeesha, tunayempa umri, nunakishu fil khalqi, tunamrejesha nyuma katika umbo. Umbo lake linarejea nyuma, haliwi kama lilivyokuwa alipokuwa ishtadda, istawa, akawa na nguvu, ni kijana. Sasa hivi anakuwa ada kal urjunil qadim, anarejea nyuma kule alipokuwa. Sasa Mwenyezi Mungu anasema, na yeyote tunayempa umri, nunakisuhu fil khalq, tunamrejesha nyuma katika umbo. Kwa mzee, mtu mzima, hali yake inabadilika, nywele zake zinabadilika, macho yake hayaoni tena, masikio hayasikii vizuri, meno yanakongoka yanatoka, mgongo unapinda, miguu tena haiwezi kubeba mwili. Kwa hiyo anachoka viungo vyote kwa ujumla, anarejea nyuma katika maumbile, anakuwa hayuko vile. Lakini hata akili vile vile inachoka, anasahau, na pengine alikuwa na ilmu na maarifa, anapoteza yale maarifa na ilmu aliyokuwa nayo. Na hii ni kwa mujibu wa aya nyingi tulizozisoma. Afala yaqilun, je, hawatumii akili wakazingatia? Wama allamnahu shi'ra, na hatukumfundisha Muhammad mashairi. Wama yambaghi la, wala haimfali kuwa awe ni mshairi. Ushairi ilikuwa ni fakhri, lakini mtume ni zaidi ya mshairi, bali yeye si heshima kwake kuwa ni mshairi, kwa sababu amebeba ujumbe ambao hauwezi kubeba uongo ndani yake wa Mwenyezi Mungu. Hauna sifa za ziada za kupindukia, hautumii maneno yasiyokuwa na hikma, haumpambi mtu kumpamba uongo kama ilivyokuwa tabia ya shairi na washairi. In huwa, yani ma huwa, in ya kukanusha, kwa maana ya kwamba hakuwa yeye Muhammad au hayakuwa haya anayoyazungumza yeye Muhammad, illa dhikrun, illa ni ukumbusho wa Qur'anun mubin, na chenye kusomwa kilichokuwa bayana, na Qur'ani iliyokuwa wazi. Hiki kinachosomwa kilichokuwa wazi, Qur'ani, sio mashairi. Na lau angekuwa ni mshairi, basi mngesema haya anayoyasema ni mashairi, japo hayana kanuni za mashairi kwa maana ya vina na uzani. Ni nathari, ni mpangilio tu ambao hauna kanuni za kishairi. Sasa tulikomea katika aya liyundhira man kana hayyan, ili amuonye yeye Muhammad, na qiraa kingine litundhira, yani ili umuonye. Sasa ili amuonye au ili Qur'ani hii imuonye, ihtimali zote hizi zinatarajiwa katika maana ya aya hii. Kwa hivyo liyundhira man kana hayyan, ili Qur'ani hii iweze kumuonya aliyekuwa hai, ili Muhammad sallallahu alayhi wa alihi aweze kumuonya aliyekuwa hai. Sheikh Shamuuni aliibua changamoto nzuri ambayo inatufanya leo hii tuzungumze kidogo hii dhana ya uhai, na hapa tunahitajia tuwe na mtiririko mzuri utakaotusaidia sote tuelewe inshallah. Kwa hiyo Mungu anasema ili amuonye aliyekuwa hai, wayahiqa alqawlu ala alkafirini, na ili ithibiti adhabu. Alqawl hapa ni kwa maana ya adhabu, na mara nyingi katika Qur'ani qaul imekuja kwa maana ya adhabu, na ili ithibiti adhabu kwa nani? Kwa kafiri au kwa makafiri. Swali ni kwamba matarajio ilikuwa tuone hivi, liyundhira man kana hayyan wa yahiqqa alqawlu ala man kana maitan.
Naam, ili amuonye aliyekuwa hai na ili ithibiti adhabu kwa asiyekuwa hai, aliyekuwa maiti, sio? Na taban ni kweli, makusudio ni kwamba ala alkafirina, yani ala ghairi alahyai, wasiokuwa hai. Sasa uhai uko huu tunaofahamu. Kuna uhai katika darajat. Binadamu daraja ya uhai wake inashinda viumbe vingine. Uhai wa daraja ya kwanza ni uhai ambao binadamu anao, uhai kama vile wa mimea. Kitu kinaweza kuanza kikakua. Binadamu anaanza, mtoto anakuwa, anarefuka, Afikia mahala mpaka mmea unatoa matunda, tunasema ni hai. Huwezi ukasema mmea ule, mchungwa ule, mwembe ule si hai, eh? Una uhai. Uhai huo binadamu anao pia. Anazaliwa, anakuwa, anakuwa, anarefuka, anarefuka, eh? Huu ni uhai wa daraja moja. Kuna uhai mwingine wa daraja ya pili ambayo binadamu naye anao na anashirikiana na wanyama. Uhai wa kukua hivyo hivyo, lakini ni uhai ambao una haraka, una movement. Anaweza kutoka nukta alif kwenda nukta ba, nukta A kwenda nukta B. Ana movement, ana haraka. Mnyama ana haraka, anaweza kutoka hapa akaenda pale, akatoka hapa akarudi pale. Uhai huu binadamu anao na mnyama pia anao, lakini mimea haina uhai huu. Allahumma illa ilmu ikithibitisha hilo. Mbegu zinaweza kusafiri kwa upepo, kwa wadudu, kwa ndege, lakini ule mti kwamba uwe utahama kutoka eneo kwenda jingine, una tabia ya kuhama, unatafuta chakula, uhai huu haupo katika nini? Katika mimea. Uhai wa daraja ya tatu ni uhai wa binadamu, hashirikiani na viumbe vingine. Uhai huu ni uhai wa mwili ambao hata mnyama anao, na uhai wa roho au moyo. Hatusemi wa roho, tuseme wa kiroho. Na tukisema wa kiroho mara nyingi tunakusudia usioonekana. Sio lazima iwe ni roho roho. Wa kiroho maana yake usioonekana, kwa sababu roho haifi. Roho haifi. Roho ndio kiini cha binadamu. Binadamu ni roho kabla hajawa mwili. Mara nyingi tunasema inhadh ila ruhi wastakmil fadailaha fa anta birruhi la biljismi insanun. Wewe unazingatiwa kwamba ni binadamu kwa roho kabla ya mwili. Kwa hiyo roho haifi. Kwa hiyo tukisema uhai wa kiroho tunakusudia usioonekana ukahisika, sio uhai kama vile mwili unahitajia ule chakula, uvute hewa, uwe unywe maji, upumzike kwa kulala, pengine ufanye jimai, kunaleta uhai katika mwili wako. Sasa huu uhai huu wa kiroho wa moyo huu ndio wanaokosa nani? Wale ambao hawajampokea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili tulitizame kwanza kwa baadhi ya riwaya, alafu baada ya hapo tunaweza kuendelea ili maudhui haya yawe wazi. Katika riwaya hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, wa'lamu, najueni, annahu laysa min shay'in, na kwamba hakuna kitu chochote kile, illa yakadu sahibuhu yashba'u minhu wa yumilluhu au wa yumalluhu illa taban wa yamalluhu illa alhayatu. Hakuna kitu chochote ambacho binadamu ana, kwa lugha sasa hivi anadili nacho, anakifanya, ila anaweza kufikia hadi akashiba, yani akatosheka, akakinai. Umekula ni biriani unaitamani sana, lakini unafikia mahala ikiwa kila siku biriani unachoka, sio? Wale wenye kiherehere na mambo haya ya jimaa ufikia mahali wakayaona kumbe kitu cha kawaida tu, eh? Kwa hivyo katika dunia iko namna hiyo, illa alhaya, ila maisha.
Fa innahu la yajidu fil mauti rahatan, mtu hafiki mahali akaona sipati, yani nimeshiba kuishi kiasi kwamba nikifa nitapata raha. Hakuna raha katika kufa, ni kuanza safari nyingine mpya, kuanza safari nyingine mpya. Unaelewana? Mara nyingine mtu hujinyonga, lakini ukweli ni kwamba amekosa risala ya kueleza waliobaki ila kwa kujinyonga. Na si kwamba kweli anataka aondoke tu, lakini hana namna ya ku express zile feelings zake kwa waliobaki, kwamba yeye alifikia mahala haoni msaada kwa mtu. Alifikia mahala anakupenda sana, kila akikuambia humuelewi. Akaamua darasa ya mwisho hiyo ni hiyo, ahitimishe. Ili mradi hadithi inasema fa innahu la yajidu fil mauti rahatan, hapati katika kufa raha, kwamba akiondoka basi ataishi kwa raha. Wa innama dhalika bimanzilati alhikma, bali hilo ni lina daraja na nafasi na mfano wa hikma. Hikma kwa maana ya ilmu, hikma kwa maana ya matumizi mazuri ya ilmu. Hikma ambayo allati hiya hayatun lilqalbi, hikma ambayo ndiyo uhai wa nini? Wa moyo. Hikma ambayo ni uhai wa moyo. Hapa ndiyo mahali shahidi, pigeni mstari. Hikma ambayo ni uhai wa nini? Kwa hiyo moyo unaweza kufa na unaweza kuwa hai. Fayaqul hiya hayatun lilqalbi almayyit, hikma ndiyo maisha ya moyo ndiyo uhai wa moyo uliokufa. Wa basru lilaini alamya, na uoni wa jicho ambalo ni pofu, halioni. Kwa hivyo ilmu inasaidia moyo kuwa na nini? Na uhai. Ilmu, hikma kwa maana ya ilmu inasaidia nini? Moyo kuwa hai. Ina maana kama hakuna ilmu na maarifa sahihi, moyo unakuwa nini? Mayit. Hadithi nyingine, ala wa inna min albalai alfaqatu, hakika tahamaki, zinduka, hakika katika mitihani mikubwa ni umaskini. Umaskini ni katika mitihani mikubwa. Wa ashaddu min alfaqati maradhul badani, na kilichokuwa kikubwa zaidi katika mitihani kuliko umaskini ni nini? Ni maradhul albadani, maradhi ya mwili. Ukishaugua wewe huwezi kufanya kazi hata ya kutafuta hiyo riziki ya kuondoa umaskini, eh? Ndio yule tajiri wa Kichina Jack Ma akisema kwamba katika kipindi hiki cha corona mtu asifikirie sana amepata hasara kiasi gani katika biashara zake, afikirie zaidi afya yake, kwa sababu kama akipoteza afya hawezi hata kufanya hizo biashara na kujiendeleza. Kwa hivyo zaidi ya umaskini ni afya ya mtu. Akikosa afya ya mwili, basi hili ni jambo kubwa nalo, kwa sababu hawezi kutafuta hata hiyo riziki ya kuondosha umaskini wake. Kisha hadithi inaendelea, wa ashaddu min maradhi albadani, na lililokuwa kubwa zaidi kuliko maradhi ya mwili, anasema maradhul qalbi, ni maradhi ya nini? Moyo. Fi qulubihim maradhun fazadahumullahu marada. Ala wa inna min sihhati albadani taqwa alqulubi, na katika afya ya mwili ni uchamungu wa kimoyo. Moyo uwe unamcha Mwenyezi Mungu, unamuogopa Mwenyezi Mungu. Hii pia italeta nini? Afya ya mwili. Ndugu zangu, haya maneno mazito, kwa maana kadri utakavyoepuka vitu vinavyoleta madhara vilivyoharamishwa na Uislamu, mwili wako pia utapata nini? Afya. Si suala la afya ya kiroho tu ya kimoyo, lakini na mwili utapata afya. Hakuna mawazo, hakuna dhiki, wala hum yahzanun, auliyaullah wala hum yahzanun. Mawalii wanamtawalisha Mwenyezi Mungu, huzuni kwao inawapitia mbali na hata ikipita haidumu. Imam Ali anasema katika maneno mazuri mnayafahamu nyote, Waman kathura kalamuhu kathura khata'uhu, na yoyote ambaye maneno yake yatakuwa mengi ya kupindukia, msemaji ovyo, maneno mengi, makosa yake yatakuwa ni mengi pia. Naam. Waman kathura khata'uhu qalla haya'uhu, na atakayekuwa na maneno mengi, anazungumza sana, hana kituo, na ukiwa naye hakupi fursa wewe useme pia, yeye tu ni wa kusema, zungumza sana, maanake atakuwa hafikirii kabla ya kuzungumza, haya yake itapungua, atakuwa hana haya. Kisha waman kathura waman qalla haya'uhu, na yule ambaye haya yake itakuwa ni chache, qalla wara'uhu, uchamungu wake utakuwa mdogo. Na alwaraa ni uchamungu, lakini uchamungu huu una maana tahadhari yake katika mambo, kuwa na tahadhari katika mambo, anatia mguu wapi, anafikiria, hilo litapungua kwake. Na takwa ndio hiyo maana yake, kuwa na tahadhari kwamba wapi unatia mguu wako, kwa sababu dunia imejaa miba. Sasa unaweka wapi mguu, usije ukachomwa na mwiba. Hiyo ndo maana ya takwa. Kisha anasema waman qalla wara'uhu, na yule ambaye tahadhari yake katika dunia hii na uchamungu wake ukiwa umepungua, anasema ma taqallubu, moyo wake utakuwa umekufa. Hizi hatua hizi za kwamba ukifanya hili linasaidia hili, linachangia hili, linasababisha hili, mpaka unafikia mahala kwamba moyo wako umekufa. Sasa moyo uliokufa ni upi? Ni kama ule tuliosema jana, hauwezi kutokwa na chozi hata ukaona mandhari ambayo kiutu inaathiri. Wewe unailia ukiona mtoto mdogo anavyodhalilika, machozi yakakutoka. Umetizama katika vita, katika nini, namna watoto wadogo wanavyoumia. Seuze yule anayemuumiza, moyo wake ni mgumu, sio? Hauna athari, tunauita ni mayit, eh? Kiroho huyu ni mayit, kiroho huyu amekufa. Kwa hivyo kuna vitu vinavolelea roho mpaka roho yako inakuwa hai. Aya ya Qur'ani ikisomwa inakuingia, imani inazidi, unaathirika. Dua ikisomwa machozi yanakutoka, unaathirika. Imam Ali aliyekuwa shujaa katika medani za kivita, lakini alikuwa akilia. Kulia si unyonge, ni uhai wa moyo, ni utu, ni ubinadamu, ni kuonyesha kwamba una fitra yako Mungu alokuumbia. Ubinadamu wako ni mkubwa kuliko uhayawani wako. Kwa hivyo uhai huu haupo katika viumbe vingine, na Mtume amekuja kulea aina hii ya uhai. Sasa turejee katika Qur'an. Qur'ani ikizungumza mara nyingi kuhusu summun, summun, bukmun, umyun, haizungumzi uziwi wala upofu wala ububu, ikisei kusema kwa maana yake hiyo. Wengine wamesema ni majazan, lakini ukweli Qur'ani mara nyingi inazungumza kuhusu upofu, uziwi, ububu, kwa maana ya mioyo yao haioni haki ikafuata, haikubali haki, haisikii haki. Kwa sababu kuna riwaya zinazosema kwamba hakika mioyo nayo ina masikio, kitu mpaka kipenye kiingie katika moyo wako. Nadhani tusafiri na moyo ili kupata dhana ya huu uhai tunaotaka kuzungumzia. Kwa hivyo tunafahamu aya nyingi zinazungumza kuhusu upofu na nini na nini na nini. Na ndio utaona aya inasema summun bukmun umyun fahum la yarji'un la yaqilun, aya nyingine. Sasa kuna uhusiano gani baina ya aqiluna na upofu na uziwi na upofu, uziwi na ububu? Kwa sababu suala linahusu akili. Na kwa wale ambao wamewahi kusikia katika darasa zetu za nyuma, tumewahi kuzungumza kwa kirefu kwamba at-ta'aqqulu bilqalbi, kwa mafhumu ya Qur'ani, matumizi ya akili, msukumo mkubwa ni moyo. Na hivi ndivyo ulimwengu wa sasa hivi umegundua kwamba dauru ya akili na moyo huu ambao tunaozungumzia, zamani wakisema si hichi kiungo, ambacho kiko ndani ya binadamu. Ulimwengu unakwenda ukisema la, hiki kiungo vile vile ambacho Mwenyezi Mungu kakifanya kwamba zile cells zake, chembe chembe za uhai hazibadiliki, hiki kikibadilishwa pia kinaleta mabadiliko makubwa. Na ubongo ambao unaendeshwa na moyo, haya tulizungumza kwa kirefu, sitaki kuyazungumza, yazungumza kwa kirefu sana na inahitajia darasa moja au zaidi kuhusu tu moyo na uhusiano wake na ubongo, kujua kwamba kutaakul ni kwa moyo, na aya za Qur'an zimeonesha hilo, na sayansi ya leo imeonesha hivyo, na visa vimeandikwa vya watu waliofanyiwa mabadiliko ya viungo hivyo na mabadiliko yaliyotokea katika behavior zao. Nyie kama wasomi kafanyeni bahthi muone dirasati, study nyingi zilizofanyika na vielelezo vya kweli kwa watu waliobadilisha hivi viungo ambavyo chembe chembe za uhai hazibadiliki, mabadiliko gani yalitokea katika tabia zao. Ili mradi tuendelee na kusafiri na neno hili qalbu, moyo. Mwenyezi Mungu anasema hivi katika surati Al-Ahqaf aya 26, waja'alna lahum sam'an wa absaran wa afidatan, na tukawajalia wakawa na masikio na macho na mioyo. Fama aghna anhum sam'uhum, hayakuwatosheleza masikio yao, wala absaruhum, wala macho yao, wala afidatuhum, wala mioyo yao. Kwa nini? Idh kanu yajhaduna biayati llah, kwa sababu walikuwa wakizikanusha ishara na alama za Allah. Kwa hivyo kumbe upofu unahusu masala ya kutoona ishara na alama za Mwenyezi Mungu au kutopata tauhidi. Uziwi uko hapo, uhai wa moyo uko hapo katika kuona au kuto kuona, kufuata au kuto kufuata. Kwa lugha nyingine, mafunzo aliyokuja nayo Bwana Mtume yanaleta nini? Uhai wa moyo. Aya tunazozifahamu, thumma qasat qulubuhum min ba'di dhalika fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa, kwamba mioyo yao ikawa migumu, ina maana ikawa mayit, tashbihi kal hijara, yenyewe imekuwa kama vile mawe tu, kama jiwe. Mwenyezi Mungu anasema innama yastajibu alladhina yasmauna. Katika surati Al-An'am, sikilizeni aya hii vizuri. Innama, kwa hakika si jingine, yastajibu alladhina yasmauna, huwa wanamuitikia mtume wale ambao wanasikia, au kwa lugha ya fasaha wanasikiliza. Wale ndio wanamuitikia nani? Bwana Mtume. Walmauta yab'athuhumullah, ay walmauta la yastajibuna. Tutadabbur katika aya, narudia. Innama yastajibu alladhina yasma'un, kwa hakika si jingine wanaomuitikia mtume katika mafunzo yake ni wale ambao wanasikiliza. Wanasikiliza na kufuata, sio wanasikia tu, wanasikiliza, kwa maana wanasikia na kufuata. Walmauta, na wafu, yab'athuhumullah, Mungu atawafufua, thumma ilayhi yurjaun, kisha kwake watarejeshwa. Ina maana walmauta la yastajibun, lakini wafu katika binadamu hawa sikilizi wakafuata. Hii aya inafasiriwa na aya istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum walmauta la yastajibun. Tumeelewana mpaka hapo kwamba wale waliokufa hawamwitikii mtume. Katika Sahifatu Sajadia kuna kipande tumekinoti hapa cha dua ambacho Imamu Sajjad Zainul Abidin anasema hivi: wa amata qalbi adhimu jinayati, kwamba maovu yangu makubwa, makosa yangu makubwa yamefisha nini? Moyo wangu.
Mtu kila anapofanya madhambi mengi moyo unakufa, haui hai. Kalla bal rana rana, kidogo kidogo, tone jeusi tone jeusi, kama hadithi inavyosema, mpaka moyo unakuwa wote mweusi. Kwa hivyo yale madhambi unaolimbikiza, leo umefanya hili, kesho umerudia lile, yakishazidi yale, moyo sasa unafikia mahala unakuwa sugu, unakufa. Sasa hupati hisia zote, hata ukisomewa Qur'an, hata ukitolewa mawaidha, ni kama mgongo wa bata, hauingii maji tena. Kwa hiyo binadamu asidharau katika hadithi maasi ya madogo madogo, kwa sababu ndio yao ukiyalimbikiza yanakuwa yanakuwa yanakuwa, yanafikia mahala moyo unakuwa mgumu. Sasa wakati ule unakuwa katili wewe. Ushawahi kuona mtu ametapeliwa pesa zake ukasikia maumivu, namna alivyozikusanya na pale alipofikia, ni amepewa yeye fedha zake baada ya kuwa amestaafu kwa kazi aliyofanya miaka 40. Akaja mtu siku moja akakwapua zote, kisha wewe ukaona taarifa ile ukaumia na pengine machozi yakakutoka. Hali yako wewe na yule aliyempokonya ni sawa? Aliyempokonya anasherehekea, sio? Na anaona raha. Amekwenda mpaka kiwango cha kwamba moyo umekufa, hauna uhai. Sasa kama umekufa, ina maana matarajio ni nini sasa? Ni kufanya vitu ambavyo ni vya kihayawani, sio vya kibinadamu. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna vitu vinavyolea moyo unakuwa taratibu na nini, kuhudhuria dua, kusikiliza mawaidha, Hivi vitu tukiviacha moja kwa moja, lazima imani ishuke, lazima imani ishuke. Na mara nyingi narudia, hata ikiwa ni ayatullahi gani. Kwa hiyo taraddud katika masajid, hakikisha kwamba nyumba yako hupiti la kusoma. Kwa nini iwe ni mustahab kwamba japo kwa siku moja kila siku japo aya 50 usiache kuzisoma? Ni kwa sababu zinalea moyo, zinalea imani ya mtu. Naam. Sasa muda wetu si wa kutosha, lakini nataka nifupishe haya mazungumzo baada ya hayo yote tuliyoyaona kwanza. Kwa hiyo tumeona binadamu ana uhai huu wa ziada. Hebu turejee katika swali moja la msingi. Unadhani kwa nini, kwa mujibu wa mufassirin, kwa nini Jibrail alayhi salamu anaitwa arruhu? Kwa nini Jibril aitwe roho? Kwenye Qur'ani ameitwa arruhul aminu, roho mwaminifu. Ameitwa arruhul qudus, roho mtakatifu. Mtakatifu manake hana machafu, hana yasiyokuwa haki, anayalokaa sawa sawa tu. Mwaminifu maana yake ni kwamba yale aliyokabidhiwa afikishe, anayafikisha bila khiana. Mwaminifu maana yake hiyo, bila khiana anafikisha ujumbe wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Na huu ni mulahadha, na ndivyo Waislamu wote wanavyoamini, wakiwemo namba moja wafuasi wa Ahlul Bait, Ar-Ruhul Amin. Sasa swali ni kwamba kwa nini ameitwa Ar-Ruhu? Tunafahamu kwamba roho ndiyo inayoleta uhai katika mwili. Roho inaleta uhai katika mwili. Kwa hivyo mwili unaweza kuwa na ule uhai tuliozungumza, movement, haraka, kwa sababu ya kuwepo na roho. Haya, na uhai wa moyo, uhai wa moyo unatokana na nini? Unaletwa na nini? Unaletwa na roho pia, lakini roho mwenyewe ni Ar-Ruhul Aminu au Ar-Ruhul Qudus. Kwa yale anayoyaleta kama mafunzo, yanaleta katika moyo nini? Uhai. Mpaka hapo tuko sawa sawa? Yanaleta uhai. Moyo unapokuwa umefungika, hauruhusu kuingia, hauwezi kupata uhai wa haya mafunzo ya nini. Kwa hivyo utaona Qur'an inasema nazala bihi ruhul aminu ala jasadika, la ala qalbika, kwamba ameshusha haya mafunzo roho mwaminifu. Ameitwa roho kwa sababu analeta uhai, lakini uhai wa moyo. Ndio maana akashukia katika nini? Kituo chake ambacho nini? Sio mwili.
Wa ila masahaba wangemuona, sio? Kituo ni nini? Ni moyo. Ala qalbika, katika moyo wako, litakuna minal mundhirin, ili uwe katika waonyaji. Mwenyezi Mungu anasema katika aya tunayofahamu sote, tanazzalul malaikatu waruhu. Katika Lailatul Qadr malaika wanashuka pamoja na nani? Na roho, kwa ijma'i ya wengi katika mufassirin, Jibril alayhi salam. Waruhu fiha, waruhu fiha. Akishashuka, salamun hiya hatta matla'il fajri. Je, ni salama ya mwili au salama ya roho? Tutasema mara nyingi kwamba je, hakuna watu waliovamiwa siku hiyo wakauawa na majambazi? Hakuna vita siku hiyo duniani? Hakuna watu ambao hawana amani? Vipi inakuwa salamu hiya hatta matla? Tunaionaje hii amani na salama mpaka alfajiri inapoingia? Yule mwenye mawasiliano, Jibrili yupo, malaika wapo, Jibrili ndo analeta mafunzo. Kisha wewe uko katika dua pale. Dua ile ni nini? Ni mazungumzo yako na nani? Mungu ambaye ndiye al-musharri, ndiye aliyeleta mafunzo ya Qur'an. Wakati ule haya mawasiliano yanaleta uhai, uhai mkubwa sana wa moyo. Kidhati mtu aliokaa usiku wenye cheo akafanya hayo mawasiliano, roho inafikia ukamilifu wa amani. Naam, ukamilifu wa imani, anapata utulivu wa hali ya juu. Hiyo ndiyo amani utakayotoka nayo mpaka alfajiri ikiingia. Ndio muda ambao Mungu akutengea kwamba hii ndio Lailatul Qadri. Utaishi katika burudani kubwa sana ya kiroho, amani kubwa sana ya kiroho, kwa sababu ya yale mawasiliano baina ya roho na yule muumba kwa siku hiyo. Tuko sawa sawa hapo? Wa ila amani gani unazungumzia? Kwa hivyo nazala bihi ruhul amin. Kisha Mwenyezi Mungu anasema wa'lamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi. Kwa hivyo kuna mar'u na kuna qalbul mar'i. Kuna vitu vingapi? Viwili. Almar'u ni wewe, tatamathal jasaduka. Qalbuka ni ulimwengu mwingine ambao una uhai wake na wenyewe, tunaita wa kiroho huu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anakuwa kati baina ya mtu na moyo wake. Anaweza kuwa kati, anaweza kuingia pale, anaweza kuathiri pale. Kisha kwa hiyo kuna salamatul abdani na salamatul qalb. Mungu anasema wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina, vivyo hivyo tumekutumia, tumekufunulia wewe roho min amrina, iliyokuja kwako kutoka kwetu kwa amri yetu. Ma kunta ya Muhammad, ma kunta tadri mal kitabu wala al-imanu. Hebu tadabbur katika aya hii. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, wakadhalika, na vivyo hivyo, auhaina ilaika, tumekufunulia wewe ruhan min amrina, roho kutoka kwetu. Tumekutumia nani? Jibrili. Naam. Akakuletea nini? Qur'an, ambayo ni mafunzo ya Mungu yanayoleta uhai wa moyo kabla ya uhai wa mwili. Sasa tafsiri ya hayo ni maneno ya Mungu, ma kunta tadri mal kitabu, hukuwa unajua kitabu ni nini. Hii Qur'an hukuwa unajua mafunzo yake, hukuwa nayo, lakini huyu roho kakuletea uhai kupitia hicho kitabu. Mal kitabu wala al-imanu, na pale ndio kwenye uhai wa moyo sasa. Wala al-imanu walakin ja'alnahu nuran, lakini tukakifanya kitabu hiki ni nuru, nahdi bihi man nasha'u min ibadina, tunamuongoza kwayo tunayemtaka katika waja wake. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, na kwa hakika wewe unaongoza katika njia iliyokaa sawa sawa. Hii ina maana muongozo wa mtume ndio uhai wenyewe wa mioyo. Inafundisha utu, ya ukarimu, fundisha upole, fundisha. Huo ndio uhai hasa. Binadamu hai Na ambaye anakabilia ya kupokea maonyo. Amefikia mahala thumma qasat qulubuhum fahiya kalhijara, mioyo haisikii kitu. Sawaun alayhim andhartahum am lam tundhirhum la yu'minun, kwa sababu tayari wamefikia aqsa haddil qasawa. Sasa tuangalie aya ambayo tumeisoma huko nyuma. Tumesoma wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawanu law kanu ya'lamun, na hakika siku ya nyumba ya akhera, nyumba ya mwisho huko, acha hii nyumba ya mwanzo ambayo ni dunia, nyumba ya akhera sio hii al-ajila, ya al-akhira. Mungu anasema wa inna ad-dara al-akhirata, na hakika nyumba ya mwisho ya akhira, la hiya al-hayawanu, ndiyo maisha hasa, law kanu ya'lamun. Kwa nini ndiyo maisha hasa? Kwa sababu hapa duniani ukifata yale mafunzo ya Mtume yanayoleta uhai wa moyo, utaishi maisha ya starehe, utaishi maisha ya starehe hasa. Yaani wewe huna chuki na mtu, lini wewe utapata dhiki? Wewe huna hasari na mtu, lini utapata dhiki wewe, eh? Yaani ukifikia hadi ya wema kiasi kile, utapata ladha ya maisha hapa duniani. Umeelewana mpaka hapo? Haya, swali ni kwamba ikiwa adarul akhira hiya alhayawanu, kwamba maisha hasa, uhai hasa ni ule wa nyumba ya akhira, lau kama watu wangejua hilo. Haya, kule motoni hakuna uhai, motoni kule hakuna uhai. Haya, sikilizeni Mungu anasemaje katika aya mnazozijua. Innahu man yati rabbahu mujriman, hakika ilivyo ni kwamba atakayemjilia Mola wake mlezi siku ya Kiyama akiwa ni muovu, kafanya vituko vyote duniani, muovu, mujriman, fa inna lahu jahannama, kwa hakika yeye ana ni yake jahannam, jahannam ni yake. Naam, la yamutu fiha wala hafi humo wala hawi hai. Vipi hafi, vipi hawi hai? Na katika aya mnayoijua, yasla naral kubra, ataingia katika moto mkubwa mkubwa kwa sifa zake zote, kwa ukali, joto lake, kwa rangi yake, kwa namna yoyote ile, ni annaral kubra, moto mkubwa. Thumma la yamutu fiha, subhanallah, kisha hatokufa humo wala hatokuwa hai. Kwa hivyo wa inna dara al-akhirata la hiya al-hayawan, amma motoni la yamutu fiha wala. Maana yake ni hii, la yamutu ni kwamba hawezi kufa ili ile adhabu imwishie, kwa sababu ukiwa hauko hai hupati maumivu, sio kama hauko hai, yani wewe mtu anashakufa unaenda kumkata mkono, je, anasikia maumivu? Hata ukawa na chuki yako kama walivyofanya Banu Umayya kwa Imam Hussein, kisha kufa unamkata mkono, wa nini tena? Hakuna maumivu. Kwa hivyo la yamutu, hafi kwa sababu anachotakiwa ili aendelee kupata nini? Maumivu. Kwa hiyo Mungu kazuia kifo kwake, eh? Wala yahya, na wala hawi hai. Kwa sababu gani? Makusudio ya uhai ni maisha mazuri. Ndio tumesema ukifata mafunzo ya Mtume utaishi maisha mazuri. Moyo ukiwa hai kwa kufata yale mafunzo kisawasawa, utakuwa na raha kwenye maisha. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, maisha ya dhiki, kwa sababu umeacha dhikri, na dhikri ni ile iliyoteremshwa na nani? Arruhul Amin, Qur'ani, na ndio hayo mafunzo. Kwa hivyo utakuwa huna uhai. Sisi wenyewe ndio tunajichimbia sisi, na ndio Qur'ani inasema mara nyingi kwamba hatujawadhulumu, bali wao ndio wamedhulumu nafsi zao. Kwa maana mtu anapofanya maasi amejidhulumu mwenyewe, kwa sababu umeambiwa kanuni hizi za kuishi maisha mazuri duniani. Wewe mwenyewe kierere chako ukakimbilia al-ajila, eh? Ukapata dhiki, na ndio dhiki tunayoipata mimi na wewe na wengine. Alhamdulillah, kuna wakati tunapata halawatul iman, kuna wakati tunapata dhiki kwa sababu ya kupungua kwa Imani yetu. Naam, nadhani kwa haya machache sasa tunaweza tukamaliza darasa yetu, kisha baada ya hapo tuangalie kwamba mjadala na michango mbalimbali ya mashekhe itakuwaje, ili tuweze kuona ile dhana ya uhai katika Uislamu. Swali ni kwamba watu wote wana uhai wa kimoyo, wa kiroho? Hilo ndio tunalotakiwa sisi. Mioyo yetu ina maradhi, fi qulubihim marad. Haya maradhi tofauti tofauti, maradhi ya unafiki, maradhi ya husda, maradhi ya chuki, maradhi ya kutokusamehe, maradhi ya kibri. Hizi ni aina za maradhi ya mioyo ambayo yanatesa sana watu. Lakini ubaya wa maradhi ya mioyo ni kwamba huwa unaathiri hata mwili, unaleta maradhi ya mwili vile vile. Maradhi ya kimioyo yanasababisha maradhi ya nini? Ya mwili vile vile. Tunaweza kuugua maradhi ya mwili kwa sababu ya maradhi ya husda. Inaweza ikamfanya tuakose usingizi, patwe na homa, afikie mahala sijui kemikali gani zizali. Hasira zinaweza kuzalisha kemikali fulani kinyume na utaratibu wa Mwenyezi Mungu katika mwili wa binadamu, sio? Huzuni ya kupindukia juu ya kile ulichokikosa inaweza kusababishia maradhi ya kimwili, sio? Lakini ukiviepuka hivi utasalimika moyo wako na utasalimika vile vile mwili wako. Nasalullah alauna wat-tawfiq lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.